Endeleboshanta labosia. Finyanga mioyo yetu kwa upya. Tufinyange Bwana.
Renew our hearts.
Tunakupa mioyo yetu iwe dhabihu hai takatifu ya kupendeza wewe.
We give you our hearts to be a sacrifice.
Oh, riboshanta labosia. Ribosekete libosia. Ribosakata labosika. Katikati ya kilindi cha moyo wangu tembea ukipeleleza Bwana.
At the midst of the deeps of our heart, be pleased, O Lord.
Katikati ya kilindi cha moyo wangu tembea ukipeleleza Bwana.
At the midst of the deep of our heart,
Tembea Bwana.
move, O Lord.
Endelee labosika na maende. Riboshanta labosika. Yekelebosia na labosika. Katika jina la Yesu. Weka mkono wako kichwani.
In the name of Jesus. Put your hand on the head.
Sema Bwana Yesu, akili yangu acha itawaliwe na Roho Mtakatifu.
Say, Lord Jesus, my mind, let it be reigned by the Holy Ghost.
Ufahamu wangu ninakupa wewe.
I give you my understanding.
Nafsi yangu naitoa kwako.
I give you my soul.
Nakupa wewe.
I give it to you.
Akili yangu ikaongozwe na wewe.
My mind be led by you.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Shangilie Bwana wa mabwana.
Celebrate the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Mkaribisho wa kushoto kwako na kulia kwako.
Welcome your right and left neighbor.
Mwambie mpendwa, karibu.
Tell him, oh, you are most welcome.
Karibu ukae.
Welcome and sit.
Bwana Yesu asifiwe.
Pray the Lord.
Habari za toka jana.
How was it yesterday?
Habari za mfungo.
How about fasting?
Haleluya.
Hallelujah.
Umefunga?
Are you fasting?
Tuanzie hapo. Kwa nini umefunga?
Let us start from here. Why are you fasting?
Umefunga, si ndio?
You fasted.
Wangapi tumefunga?
How many of you fasted?
Leo wanafunga wote.
Today we fasted all.
Maana haleluya.
Hallelujah.
Kwa nini umefunga?
Why you fast?
Nani anaweza kanipa jibu kwa nini amefunga?
Who can give me an answer? Why we fast?
Umefunga ili iweje?
So what?
Na kwa nini uko hapa?
And why are you here?
Bwana Yesu asifiwe.
Pray the Lord.
Kwa nini umefunga?
Why are you fasting?
Umefunga kwa sababu ni mwezi wa kufunga?
You fasted because it is May.
Ni agizo?
It is an instruction.
Wanaefuata lazima tufunge?
Member of EFATHA should fast.
Au umefunga kwa sababu unataka kumuona Mungu?
Or you fasted because you want to see God.
Au umefunga kwa sababu kuna jambo unataka Bwana akutoe hapo?
Or you fast.
Au umefunga kwa sababu kuna kifungo kimekufunga unataka kikuachie? Kwa nini umefunga? Haleluya. Sababu hatufanani. Kila mmoja na sababu yake. Sijui wewe sasa, ipi imekufanya ufunge? Tupo katika kipindi cha kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Pray the Lord.
Jana mtumishi alifundisha vizuri sana.
Servant of God taught yesterday
Akafafanua vizuri sana.
and explained it deeply.
Akasema kufunga
He explained fasting.
ni tendo la kiroho
It is the spiritual action
lenye nidhamu,
that has discipline,
lenye mwelekeo,
with direction,
lenye uhusiano wa karibu na Mungu.
with deep relationship to God.
Tena akaongeza akasema, unapofunga
And he top up, when you fast,
lazima ujue kwa nini umefunga.
you must know why you fast.
Bwana Yesu asifiwe.
Pray the Lord.
Ziko sababu mbalimbali za kwa nini tunafunga.
There is several reasons why you fast.
Tutazipata kwenye Isaya 58
We'll get to Isaiah 58
kuanzia mstari wa 6.
from verse number 6.
Isaya 58
Isaiah 58 from verse number 6 anasema, je, saumu niliyoichagua siyo ya namna hii?
kuanzia mstari wa 6. Je,
Saumu niliyoichagua siyo ya namna hii?
Anakuuliza swali.
He asked the question.
Je, saumu niliyoichagua, huko kufunga uliko kuchagua ni kwa namna gani?
The fasting that you chose, what it is kind?
Sio kwa namna hii. Namna ipi hiyo? Twende.
In which kind? Anasema kufungua vifungo vya uovu.
Saumu uliyoichagua
The fast that you chose,
sio ya namna hii.
it is not of this kind.
Kufungua vifungo Vya uovu.
To loose the bands of wickedness.
Ehe, tuendelee.
Anasema kuzilegeza kamba za nira.
Kuzilegeza kamba za nira. Tunaposema kamba
When we say the law of the yoke, what it does mean?
za nira, maana yake nini?
Does it mean?
Maana yake hizo kamba ni nira zinazotokana na vizazi na vizazi vya kule tulikotokea.
That means those ropes are the yokes that comes from with the generations, with the descendants of where we came from.
Sasa inategemeana kwenye ukoo uliotokea, nira ipi imefunga hapo.
Now, it depends with the clan that you came from, which yoke bound.
Tuendelee mtumishi.
Anasema kuwaacha huru walioonewa.
Je, wewe umeonewa?
Are you oppressed?
Kuna vitu vimekuonea?
Are the things oppressed you?
Wapi unaona kuna uonevu?
Where there is oppression, it is the time to be free.
Ni wakati wa kuachwa huru. Tuendelee.
Anasema na kwamba mvunje kila nira,
Na kwamba mvunje kila nira.
and to break every yoke.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Neno linauliza, saumu niliyoichagua siyo ya namna hii?
The word of God asks, the fast that we chose, it is of this kind.
Kufunga nilikochagua kwa mwezi huu wa 5 katika mwaka huu 2026 sio kwa namna hii, sio kwa namna hii.
The fasting that you chose in this May, in this year, 2026, is not of this kind. It is not of this kind.
Kwa namna ipi hiyo?
In which way?
Kufungua kila vifungo vya uovu.
To lose the bounds of the wickedness.
Maana yake ni nini?
What does it mean?
Huyu mtu amefungwa, uovu umemfunga, haoni chochote kinachoendelea kwenye maisha yake, haoni nuru, haoni mpenyo.
This person has been bound. The wickedness has been bound him. Cannot see anything that is going on in his life. Cannot see light. Cannot see breakthrough.
Uovu umekaa hapo, vifungo vimekaa hapo.
Wickedness is there. Bondage are there.
Huyu mtu anahitaji kufunguliwa.
This person needs to be loosed.
Ndiyo maana ameamua kufunga na ameamua kuomba.
That means decided to fast and decided to pray.
Maana yake kufunga kunaambatana na kuomba.
That means play goes with fasting.
Huwezi kufunguliwa kama hauombi.
You cannot be loosed without praying.
Bwana Yesu asifiwe.
Pray the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunaelewana watumishi?
Are we understood?
Tunaelewana watumishi?
Are we understood?
Uovu ni nini?
What is evil?
Kwa nini uovu?
Why wickedness?
Kwa nini uovu utufunge?
Why wickedness to bound us?
Uovu ni nini?
What is wickedness?
Uovu ni zile dhambi zilizofanywa na mababa zetu, hazikutubiwa.
Wickedness are the sins that have been done with our elders. We have never repented.
Hakuna aliyezitubia hizo dhambi, zilifanywa hapo, zikatendwa hapo.
Nobody repented. Has been done there. Has been done there.
Hakuna aliyesimama kumwambia Bwana, ondoa hizi dhambi, ondoa haya makosa, ondoa huu uovu.
Nobody stood up to tell the Lord, remove this sin, remove this transgression, remove this evil.
Ni dhambi zilizokomaa, dhambi zilizokomaa zimezaa uovu, zimezaa uovu.
The sin that have been matured, the matured sin begat the evil, begat the evil.
Ukisoma Maombolezo 5 na ule mstari wa 7,
When you read Lamentation, verse chapter 5, verse number
7. Maombolezo 5 na ule mstari wa 7.
anasema Maombolezo 5:7, baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Baba zetu walitenda dhambi hata hawako.
Our father sinned.
Anaposema baba zetu, maana yake ni nini?
When he says our fathers, what does it mean?
Ni kuanzia baba yako kurudi nyuma.
It is from your father and behind.
Tutampata babu, tutampata babu mzaa baba, tutampata huko na huko.
You get your grandfather, and before your grandfathers, your forefathers.
Sasa anasema walitenda, sasa hawako, sasa hawako, wameshakufa, wameshaondoka.
Now, he said that they have sinned and they are not exist. They are not exist. Have died, have left, and it is possible they died in sin, in evil.
Na inawezekana walikufa katika hali hiyo hiyo ya dhambi, katika hali hiyo hiyo ya uovu. Neno linasema sisi tumeyachukua maovu yao.
The word of God says, us, we partake their iniquities.
Tunachukuaje maovu yao?
How does us partake their iniquities?
Tunachukua maovu ya baba zetu kwa kupitia kuzaliwa, kwa kupitia asili ya kuzaliwa.
We take their iniquities through begetting, through our nature.
Kila mwanadamu aliyezaliwa ndani yake ana DNA ya baba yake.
Every human being who begotten inside of him has DNA of their fathers, and in DNA of their fathers go straight with the characteristics, with the evil of their fathers.
Katika ile DNA ya baba yake inaambatana na tabia na uovu wa baba yake. Ndiyo sababu malango ya kuzimu ya kule ulikotokea wana uhalali na wewe.
That is the reason the gates of hell of where you came from have rights.
Wakikutafuta wanakupata, kwa sababu wanafuatilia huyu mtu
When they search, they find you because they fall up.
This person came from which clan?
ametokea kwenye ukoo gani? Babu yake ni nani?
Who is their grandfathers?
Alifanya nini?
What has done?
Alitoa nini?
What has given?
Alitamka nini?
What is spoken?
Alikabidhi nini hichi kizazi chake?
What dedicate to the clan?
Hivyo tunajikuta ule uovu unatufuatilia.
That is where we found ourselves. The evil follow us.
Lakini katika kipindi hiki cha kufunga na kuomba, neno linatuambia tunachagua hii saumu ya mwezi huu wa tano ili tujifungue vifungo vya uovu, ili tujifungue vifungo vya uovu.
But in this season of fasting and praying, the word of God says, we choose this fasting of this May so that we can lose ourselves the bondage of wickedness, so that we can lose ourselves the bondage of wickedness.
Uovu upi huo?
Which wickedness?
Je, ni uovu wa kwenye ndoa?
Is it wickedness of the marriage?
Kwenye ndoa kuna shida, unajifungua hapo.
Is the problem in the marriage? We lose them.
Je, ni eneo la uchumi?
In finance, the problem is the finance.
Uchumi ni tatizo, unajifungua hapo.
We lose them.
Je, ni eneo la kumiliki?
Is it in a possession?
Uovu umekaa hapo, unajifungua hapo.
Is there is the evil? You lose yourself.
Nini unataka kujifungua?
What do you want? To lose yourself.
Ni uovu gani wewe uliokufunga?
In which wickedness that bound you?
Acha saumu ya mwezi huu wa tano ikakupe majibu, ikakutoa kwenye hicho kifungo cha uovu.
Let to May fasting release you. We will take you out from the bondage of the wickedness.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Anaposema nira,
When he say yoke,
nira kwa lugha nyingine tunaweza tukasema ni kamba au ni chain.
in other language, we say it is a rope or it is the chain.
Kule kwetu Kigoma,
In our home at Kigoma, when we go at the lake, when they fish, you see there is a ship.
ukienda kule ziwani, wanapovua utakuta kuna meli. Katika meli vile zinavyokuwa zinaegeshwa, au mitumbwi au maboti, unakuta wamesimika kama mti fulani hivi, wamechukua kamba ngumu wameizungusha kwenye ule mti.
And when they park the ship or the boat, there is a tree and there is a hard rope bound to that tree
Ile kamba unakuta imefungwa pale kwenye kama ni boti au ni meli,
and bound the boat or ship
wakati meli inapokuwa imeegeshwa, ili kwamba mawimbi yanavyokuwa yanapiga, ile kamba inakuwa na nguvu ya kuzuia lile boti au ile meli isiweze kwenda huku na huku.
while they park the ship or boat. For when the waves hit, that rope had the power to stop the boat or ship not to go here and there.
Kwa hiyo hata kama dharuba ikipita, kwa sababu ya ile kamba, kwa sababu ya ile nira imefungwa pale, boti itatikisika, lakini haiwezi kwenda mahali.
So when the storm comes, because of that rope, because of that yoke bound, boat will shake, but cannot go anywhere.
Sasa neno linasema saumu niliyoichagua sio ya namna hii, kulegeza nira.
So the word of God says, the fast that we chose is not of this way, to lose the yoke.
Akaendelea akasema kufungua kila kamba za nira, vifungo vya nira.
And he continued to speak, to open off the rope of yoke, the rope of your yoke.
Inawezekana
It is possible where you are, you have been bound with the rope.
hapo ulipo umefungwa na hizo nira, umefungwa na hizo nira, unajikuta
You have been bound with the yoke. You found yourself.
unataka kwenda mahala, unakimbia mbio nyingi sana, wao wanakuacha, nenda unavyoenda, lakini wakitaka kukupata wanashika ile kamba, wanakuvuta, unarudi kwenye himaya yao, unarudi kwenye himaya yao, unarudi kwenye mikono yao.
You want to go somewhere. You are learning so much. They leave you learning. Go as much as you can. But where they find you, they touch the rope and they pull you. You return to their area. You return to their empire. You return to their hands.
Sasa je, saumu ya mwezi huu sio ya wewe kukata hivyo vifungo, kukata hizo nira, kujitoa kwenye hizo kamba?
Now, this May fasting is not for you to cut those bounds, to cut that yoke, to get out of the ropes.
Kuna mwingine yuko hapa
Someone is here.
anafanya kazi kweli,
He's working so much.
anakimbia kweli, ana juhudi kweli, akifika kiwango fulani
He's learning so hard. Has very diligence. When he leads to certain level, return to the previous level.
anarudi chini. Ni kwa sababu gani?
Why?
Ni zile nira, ni zile kamba.
Because that yoke, that ropes have no problem with you.
Hawana shida na wewe, umeokoka sawa, unanena kwa lugha mpya sawa, lakini bado kamba hujazikata, hujajiachanisha nazo.
You have been born again. You are speaking in tongues, okay. But still yoke. You didn't cut them. You didn't lose them.
Kwa hiyo hawana shida, nenda unakoenda, safiri unavyosafiri, wanakuvuta.
So have no problem. Go as much as you can. Travel as much as you can. But they pull you back.
Ni sekunde moja, ni dakika moja, unarudi kwenye mikono yao, unarudi kwenye himaya yao.
1 second, 1 minute, you return to the same empire. You return to the empire.
Kwa sababu gani?
Why?
Wana uhalali na wewe.
Because I have light with you.
Ni kweli umeokoka, lakini hujakata zile kamba, hujakata zile nira.
It is true you have been born again, but you didn't cut the rope. You didn't cut the yoke.
Sasa mwezi huu amua, amua kukata hizo nira, amua kukata hizo nira.
Now this man decide. Made up your mind to cut the rope. Made up your mind to cut the yoke.
Kuna mwingine yuko hapa hana furaha kwenye maisha ya ndoa.
Others are here, have no joy in their life.
Unajua ni kwa nini?
You know why?
Nira zinasema kizazi hiki hakitakiwi kufurahia eneo la ndoa.
Because the yoke said, this descendant does not rejoice in the area of marriage.
Unatafuta furaha kwenye ndoa, unaitoa wapi?
So you seek for the marriage joy. Where do you find?
Unang'ang'ana kweli, unaomba Kweli.
You You struggle so much and pray.
Baba, nionekanie kwenye hii ndoa.
Father, reveal to me in this marriage.
Mbona umesema ndoa ni mali yako?
As you said, marriage belongs to you.
Kwa nini mimi sioni furaha kwenye hii ndoa?
Why I? I don't see joy in this marriage.
Huwezi kuona furaha kwa sababu jamii uliyotokea,
You cannot see joy. Because the descendant that you came from, the yoke of marriage are bound.
nila za ndoa zimefungwa hapo. Kwa hiyo furaha ikija leo, kesho nakuja huzuni.
So when the joy comes, you will lose it tomorrow.
Kwa nini?
Why?
Zile kamba wanakuvuta, wanakuvuta wakurudishe pale.
Because the yoke, they pull you back. They pull you back to return you where?
Unaweza ukawa ni binti
You can be a girl.
hujaolewa, unaweza ukawa unachumbiwa vizuri kabisa, lakini mahusiano hayafiki mwisho.
You are not married. You can be, but you cannot lead to the end of the relationship.
Unaona uzito, au una watoto, au ni ndugu, au ni wadogo zako, hawaoni jambo hilo kutokea.
Or you have the children, or you have relatives, or you have your, you don't know where they come from.
Unajua ni kwa sababu gani?
You know why?
Nila za familia uliyotokea haziruhusu kuingia kwenye ndoa.
The yoke of the family that you came from cannot allow you to enter into marriage.
Kwa maana nyingine, huyu mtu mwisho wa siku atakata tamaa, ataamua kuzini, ataamua kuolewa pabila kufunga ndoa, pabila kufunga ndoa, ingawa ameokoka na hali ya kwamba anajua ni kosa, ni dhambi kuishi maisha ya bila ndoa, maana hayana utakatifu.
In other language, this person at the end of the day can give up, can decide to quit, can decide to be married without marriage, without being married. Although I'm married, although I'm born again, I know it is a sin. It is a sin to live a life without marriage because it's not holy.
Lakini kwa nini anafikia hatua hiyo?
But why lead to that point?
Kwa sababu ya nila za ukoo aliotokea, za ukoo aliotokea, za familia aliyotokea, zinamvuta kumrudisha pale.
Because of the yoke of the clan that came from, because of the clan that came from, of the family that came from, pull you back to return you where?
Mwingine ni kijana, mwingine ni kijana anatamani kuoa, anang'ang'ana kuwa kwenye ndoa takatifu, lakini haiwezekani.
Others are youth. Others are youth. Desire to get married, desire to enter in a marriage, but it's not possible.
Kwa nini haiwezekani?
Why it's not possible?
Nila zimekaa pale.
The yoke bound.
Ni kweli
It is true.
baba anaweza akatamka neno
The father can speak a word here at the altar.
hapo madhabahuni akasema, mwanangu, mwaka huu ni mwaka wako, mwaka huu ni mwaka wako.
He said, my son, this is your year. This is your year.
Ama akasema, naona kuna watu wengi sana hapa wanaingia kwenye ndoa, kuna mabinti wanaolewa, kuna vijana wanaoa.
Or he said, I see people are many are entering into marriage. Girls are getting married. Youth are getting married.
Ukiwa hapa unalichukua lile neno ukiwa una shauku, ukiwa una nguvu, ukirejea nyumbani, nila zinashindana na wewe kwa ajili ya lile neno ili lisitimie.
When you are here receiving the word, while with the eagerness, with the power, when you return home, the yoke will rest with you with that word for not to be fulfilled.
Sasa huyu mtu tutamuona kanisani,
So this person we will see at the church and say,
atasema, mbona mtumishi atamka neno
why the man of God spoke a word and does not fulfill to me, does not appear to me?
kwangu halitimii, kwangu halitokei? Hivi kwa nini?
Why?
Au mtumishi ni mwongo?
Or the servant of God is a liar, or does not see.
Au mtumishi hakuona? Sikiliza, mtumishi aliona na Bwana alisema na mbingu imeshatoa usaidizi, lakini kwa sababu wewe hujaelewa ya kwamba kuna nila zimekaa hapo, unashindana na akili yako, hutaki kuamua kutoka kwenye hizo nila.
Listen to me. The servant of God saw, and the Lord spoke, and the heaven released an assistance. But because you don't understand that there is a yoke that have been bound, you wrestle your mind. You cannot decide to get out of the yoke.
Neno la mtumishi haliwezi kuleta matokeo kwenye maisha yako, kwenye familia yako, kwenye kazi zako, kwenye uchumi wako, kwenye ndoa yako, kwa watoto wako.
The word of the servant can only give you an outcome over your life, over your family, over your works, over your finance, over your marriage, to your children.
Utaishia kusema, baba, ipo siku atanikumbuka.
You will end up saying, servant, there is a day will remember me.
Labda Mungu hajataka, labda Mungu hajaamua, lakini sikiliza,
Oh, God didn't want. Oh, God does not decide. But listen to me.
ukisoma Luka 10
When you read Luke chapter 10, verse number 18 and 2:19, anasema, akawaambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme.
mstari wa 18 na ule wa 19, tusomee mtumishi. Akawaambia, ndiyo, tazama,
Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
ndiyo, aha, amekupa amri.
He gave you a command.
Mungu hatoshuka kutoka mbinguni aje akufungue kama wewe mwenyewe hujachukua hatua, hujachukua hatua.
God will not come from heaven, come descending to lose you. If it's not yourself, didn't take an action, didn't take a step.
Ni kweli Mungu ni wa wote wenye mwili, lakini
It is true. God is of all who have flesh, but
kama wewe hujachukua hatua kutoka hapo ulipo,
if you yourself don't take a step to get out of where you are,
huwezi kuona usaidizi kutoka mbinguni.
you cannot see an assistance from heaven.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hilo ni eneo la kufunga.
That is the word.
Hiyo ni aina ya saumu.
That is the kind of fasting.
Hivyo katika mfungo wako, katika malengo yako,
So in your fasting, in your purposes, in your purposes of fasting of this May, you must make up your mind that I here want to get out.
katika makusudio yako ya mfungo wa mwezi huu wa 5, lazima uamue ya kwamba mimi hapa nataka kutoka. Inawezekana ni vifungo vingi, lakini angalia hata kimoja ambacho kimekuwa sugu.
It is possible you have many bondages. So behold, even one that is of a long time.
Ngoja nikwambie, katika hizi nira, katika hivi vifungo, kuna kimoja kinazidi vyote.
Let me tell you, in these yokes, in these bondages, there is a one of them that is above all.
Ukifanikiwa kufungua kimoja, hivi vingine vinapita kwa wepesi.
When you succeed to lose, the rest will be easier.
Kwa sababu gani?
Why?
Ile nguvu, ile mamlaka na ule uweza uliotumika kufungua hicho kifungo cha kwanza, kujitoa kwenye hiyo nira ya kwanza, kitasababisha na nira zingine na vifungo vingine vikuachie.
That power, that authority, and that mighty that used to lose the first bondage, to get out of first yoke that will cause the less yokes, the less bondages to be loose.
Sasa jiulize kwenye akili yako, hivi mimi Crescencia, kipi kimenifunga?
So ask yourself in your mind, I judge, which bound me?
Kipi kimenifunga?
What bound me?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Kipindi sijaolewa,
When I was still no marriage,
nikawa naona
I was asking
kwenye familia yetu, kwenye upande wa mama zetu wadogo,
in our family, to our mother's side, they have no joy in a marriage.
hawana furaha kwenye ndoa, wanapigwa kila siku,
They will be hitting every day.
hakuna mafanikio kwenye ndoa.
There is no success in a marriage.
Nikawa najiuliza,
I was asking myself,
hivi na mimi
even I, when I get married, will I live such life?
nikiolewa nitaishi maisha haya? Nitaishi kwenye ndoa ya namna hii?
Will I live in such marriage?
Kama ni kuishi kwenye ndoa ya namna hii, mimi sitaweza.
If it is to live in this kind of marriage, I will never manage.
Nikaanza maombi ya kumwambia Bwana Yesu, nifanye kuwa sister.
So I started to pray, to tell the Lord Jesus, make me to be a sister, make me to be a nun.
Nataka kuwa sister. Wakati niko Katoliki, nikiwa Mkatoliki safi, nikiwa mwimbaji safi, namwambia Bwana Yesu, kama kwenye ndoa ziko namna hii, basi mimi Crescencia, acha niwe sister.
So when I was in a Catholic, when I was a clean Catholic, when I was clean singer, I used to tell the Lord Jesus, if it is the marriage, I like this. I, Crescencia, I decided to be a nun.
Nikirudi nyumbani, nikiona ndoa ya wazazi wangu, naona inatumaini, sioni magomvi.
So when I return home, when I see my father's marriage, I see hope. I don't see quarrels.
Nikamwambia Bwana Yesu, kama nisipokuwa sister, basi mimi acha niolewe na baba yangu.
So I tell the Lord Jesus, if I don't be a nun, so I, let me be married with my father.
Maana baba yangu sijawahi kumuona akimpiga mama yangu, akimfokea mama yangu.
Because my father, I didn't see my father beat my mother or quarrel with my mother.
Nikiwa na umri wa miaka 16, ninawaza mambo ya namna hiyo,
So when I was at age of 16, thinking such thoughts, I used to think that way.
ninawaza vitu vya namna hiyo. Nilipookoka
When I got saved,
mwaka ule wa 2017
2017,
mwezi wa 8 mwishoni,
at the end of August, so I entered at Efatha.
nikaingia Efatha. Nilipomuona mtumishi wa Mungu,
When I saw the man of God,
mchungaji wa Mungu pamoja na mke wake,
the pastor of God, along with his wife,
design ya wanavyoishi kwenye maisha ya ndoa, yeye na mke wake, nikarudi tena nikamwambia Bwana Yesu, hivi kumbe duniani
how they live in the marriage life, him and his wife, I returned to God and I said to Lord Jesus, oh, it is in earth the people have good marriage.
kuna watu wana ndoa nzuri, kuna watu wanaishi vizuri.
People are living a good marriage.
Nikaanza kumsoma mtumishi yule
So I started to lead. I started to start the life of man of God
na mke wake.
with his wife.
Nikija ibadani, ninatazama tu,
When I come to service, I used to look at them.
ninawatazama tu, siwezi kuwakaribia kwa sababu huruhusiwi, wewe ni mgeni.
I used to look at them. I cannot come closer to them because it's not allowed. You are a newcomer.
Ilipofika mwezi wa 9
So when I reached September,
tarehe 2, nikaamua kuokoka.
2nd of September, I decided to get saved.
Nikamfuata mchungaji, nikamwambia niko tayari kuokoka.
Then I went to a pastor and I told pastor, I'm ready to be saved.
Akaniongoza sala ya toba nikiwa peke yangu.
And he led me to
Nikaendelea, nikaendelea, nikarudi huko kwenye maombi yangu.
salvation. Then I proceed. Then I returned to my prayers.
Siku moja
One day,
nikashuhudia
I witnessed my father and mother quarreling.
baba yangu na mama yangu wakiwa wanafokezana.
Mama akakuta meseji
And my mother found a message of the side chick of my father and panicked.
za mchepuko, akapaniki. Baba akatoka safari, mama hajampokea, hajamchangamkia.
And the father came from the journey, didn't pick up, didn't cheer for him.
Baba akakasirika, kwa nini hajanichangamkia?
And the father was mad. Why he didn't cheer for me?
Na hii sio tabia yake.
And he's not his color.
Siku ya kwanza ikapita, siku ya pili ikapita, baba akazua ugomvi.
And the first day passed, the second day passed, and the father started a quarrel.
Utanieleza.
You will tell me,
Wakati wanagombana, wanavutana, tukatokea tukawakuta wako sebuleni.
why the quarreling? Why quarreling? We found them at the sitting room.
Nikiwa nimeokoka,
When I was saved, and I said, I told my father, there is no need to quarrel.
nikasimama, nikamwambia baba, haina haja ya kugombana. Nikamwambia mama, haina haja ya kugombana.
And I told my mother, no need to quarrel.
Madamu tumefika, amani itawale.
As long as we're here, peace be upon you.
Baada ya kuongea hivyo, ugomvi ukakata pale pale, ukaisha pale pale, amani ikatawala na haukurudia tena.
After speaking that, the quarrel stopped. The quarrel ended. The peace reigned. And no more quarrel.
Nikiwa naendelea na wokovu, namwambia Bwana Yesu, nataka ndoa nzuri yenye furaha, yenye kicheko.
When I was in salvation, and I was to tell Jesus, I want a good marriage with the joyful, with the laughter.
Askofu wa zoni ananipigia simu, ananiambia twende tukasuluhishe ndoa.
And my bishop called me and told me, let's go and reconcile the marriage.
Kuna watu wamegombana huko, kuna ndoa inataka kuvunjika, twende tukasuluhishe.
People are quarreling in a marriage. There is a marriage wanted to be break.
Nikawa najiuliza, nimeokoka, nina miezi mitatu, nasuluhishaje ndoa?
And I want to ask myself, I just got saved. I have 3 months. How can I reconcile?
Mimi sijaolewa, mimi sijaingia kwenye ndoa, inakuwaje?
And I'm not married. And I'm not in a marriage. How can I reconcile?
Nikamwambia sawa, twende.
And I said, it's okay. Let's go.
Tukasikiliza,
So we listened.
mke na mume wamekaa hapo, na mimi na askofu tumekaa hapo.
The wife and husband seated. And I with my bishop seated.
Mme anaeleza matatizo ya mke,
And the husband explained the problem.
mke anaeleza matatizo ya mume.
And the wife explained the problem of the husband.
Askofu akazungumza, mume akasema hapana, namuacha huyu mwanamke.
And the bishop said, and the wife said, it's not okay. I divorced this wife.
Mimi nikainama, nikamwambia Bwana Yesu, unajua nataka kuingia kwenye ndoa, na nikiingia sitaki kuachika, sitaki talaka, ili nijue kama nitaingia kwenye ndoa ambayo itakuwa na furaha, nataka nikuone hapa.
And I bowed. And I said, Jesus, you know, I want to enter in a marriage. And when I entered, I don't want to be divorced. I don't want divorce. For me to know that I will enter in a marriage that will be peaceful, I want to see you here.
Nilivyoinua kichwa nikazungumza, nilivyozungumza mume alisimama akasema, mtumishi amesema vema, sitomuacha mke wangu.
When I lift my heart and I said, when I spoke, the wife stood up. And I said, the servant spoke well. I will not divorce my wife.
Akamkumbatia mkewe, akamwambia wewe ni mke wangu, mimi ninakupenda, kuanzia leo naacha yote, tembea.
And he hugged his wife. And he said, you are my wife. And I love you. From today, I leave all.
Ukaanza, wakaendelea kuishi.
They start the movement. They move on to live.
Nikarudi nyumbani, nikamwambia Bwana Yesu, hii inakuwaje?
And I returned home. And I asked Jesus, how is it possible?
Sina mafuta ya utumishi wowote,
I don't have the oil.
sio mtumishi wa madhabahu, inakuwaje haya mambo?
I'm not a servant at altar. How is it possible?
Kumbe ni maombi ambayo ninaomba, nataka kutoka kwenye kifungo cha kutokuolewa, baada ya kutambua kwenye ukoo mzima hakuna binti, hakuna kijana aliyeoa kwa ndoa, wala aliyeolewa kwa ndoa, wala aliyetolewa mahali.
So it was a prayer that I used to pray. I want to get out of the bondage of not to be married. After discovering that in our work clan, there is no girl, there is no youth who get married in the church or be married in the church.
Nikaendelea hivyo.
So I proceed in that way.
Ilipofika saa ya kuingia kwenye ndoa,
When I reached to the point of to enter in a marriage, so many fiancés came, many men came.
wakaja wachumba wengi, wakawa wanaume wengi, nikawa na ombi moja, sijui ni yupi, lakini nataka aliyekusudiwa kwa ajili yako.
So I had one player. I don't know who is the light. So, but I want to get Mr. Light. That is for me.
Kweli wana fedha, kweli wana kazi.
So they have, they are well up. They have good work.
Katika saba wote hakuwepo hata mmoja, na wengine nilikuwa nawapenda, na nikitoa na sadaka, nikimwambia Bwana Yesu, huyu namtaka, lakini hakuwa ndiye, hakuwa ndiye.
But in all seven, there were no one. And others I was to love them. And I even give them offering. And I tell Jesus, I want him. But it was not the light. But it was not the light.
Nikaendelea na maombi mwaka mzima, nataka kutoka kwenye kifungo
Then I proceed with the prayer. The war here. I want to get out of the bondage of why our clan, no marriage,
cha kwa nini ukoo wetu hakuna ndoa zenye furaha, zenye amani.
with the joy, with the peace.
Nikiwa naendelea na maombi hayo,
When I was in the middle of prayer, the servant of God stood up and said,
mtumishi alisimama akasema, Naenda kambi ya viongozi.
I'm going to the leadership camp.
Nikitoka hapa kambi ya viongozi,
When I get out of the leadership camp, I'm going to the ceremony.
naenda kwenye sherehe. Shemeji yangu anaolewa, kapata mchumba Kenya.
My in-law will get married, get a fiancé from Kenya.
Kwa hiyo nitaenda Kenya kwa ajili ya sherehe yake.
So I'll go to Kenya for the ceremony.
Mimi nikasema kama Mtanzania amepata Mkenya, anaenda, akirudi arudi na wakwangu.
Then I said, if the Tanzanian will get a Kenyan and go, when return, return with mine.
Nazungumza muda huo nikiwa mwimbaji, siwezi kuitikia, sijui kuimbisha, nacheza step tena, nakaa mstari wa nyuma, maana waimbaji ni wengi, kwa hiyo wageni mnawekwa nyuma, tunacheza step huko.
And when I speak, when I was singer, cannot even respond, cannot even start. I used to dance at the back line, and the singers were many. So guests, we were at the back line dancing.
Siku alivyorudi yule mtumishi,
When the man of God returned
akapita madhabahuni, akapita karibu yangu, nikasikia kama shoti ya umeme imeingia ndani yangu.
and come to the altar, come before me, and I feel like electrical shock.
Nilikuwa sijawahi kunena kwa lugha mpya.
And I was not able to speak in tongue, but instead I started to speak in tongue.
Saa ile ile nikanena. Baada ya miezi miwili akatokea mchungaji Boni akiwa askofu wangu wa zoni.
After 2 months, Pastor Bonapia, when he was my zone bishop, and the life moved on.
Maisha yakaendelea, mahusiano yakaendelea.
We started a relationship.
Tukiwa katika mahusiano, alipotoa kishika uchumba, tukavishwa pete ya uchumba, kapakwa mafuta kwa mchungaji wa eneo.
At the relationship, when he give a dough, and we were anointed to be a pastor, earlier pastor,
Design ya maombi unayoomba, ukifungua geti moja utafungua na mengine.
at the design of prayer that I prayed. When you pray one gate, you open the rest.
Ukifungua kifungo kimoja utafungua na vingine.
When you open one bondage, you open the rest.
Na ukifungua wewe leo, haiishii kwako tu, ile inaenda hadi kwa ndugu zako.
And when you open today, we not end to you. We go to your descendants, to your relatives.
Toka saa hiyo, toka mwaka huo mpaka leo, ndoa zikafululiza, ndoa zikaambatana.
From that moment, from that year till today, the marriage started. Marriage started.
Wenye mabinti wenye miaka 35 wakiwa hawajafunga ndoa wakafunga ndoa.
The youth of 35 years, they get married in a 1 year.
Kwa mwaka mmoja tukawa na ndoa zaidi ya mbili.
We had a lot of marriage, 100.
Tutoka kwenye familia hii tunaingia kwenye familia hii.
We go from one family to another.
Kwa sababu gani?
Why?
Kuna nira zimevunjika.
Because there is a yoke broken, but also there is a price to pay.
Lakini pia iko gharama ya kulipa. Gharama iko wapi?
Where is the price?
Unaweza ukawa huna fedha, lakini iko gharama ya muda katika kuomba, katika kufunga, katika kumtafuta Bwana ili akutoe hapo.
You cannot have money, but there is a price of time. You have to pray in fasting, seeking the Lord to get out of you where you are.
Je, wewe kwenye mwaka huu saumu uliochagua ni ya namna gani?
Now, in this season, the fact that you chose, of which kind?
Wakati navunja kifungo cha ndoa,
When I was breaking marriage yoke,
kifungo cha elimu
the education yoke in our family, concerning girls not to reach far, was broken too.
kwenye familia yangu kuhusu watoto wa kike kutokufika mbali kikavunjika, wasomi wakapatikana, wenye degree wakapatikana, wenye elimu wakapatikana, na wakati ilikuwa haiwezekani.
So the intellectual found, those who have degrees was found, those who is educated was found. While was not possible.
Wewe una kifungo gani?
So which kind of yoke do you have?
Wewe una kifungo gani?
Which kind of bondage do you have?
Mungu ni wa Efatha.
Are you member of Efatha?
Anayefanya kwa huyu anafanya na kwako.
The one who does for your fellow will do to you.
Aliyetenda kwa Josafati anatenda na kwako. Anayetenda kwa watumishi wake anafanya na kwako.
The one who did to his servant will do to you.
Una kifungo gani wewe?
What kind of bondage do you have?
Una nira gani wewe?
What kind of yoke do you have?
Wapi unatamani utoke?
Where do you want to be free?
Wapi unatamani umuone Mungu?
Where do you want to see God?
Ng'ang'ana hapo. Hata kama itakuchukua gharama, itakuchukua muda, usikate tamaa.
Take heed, even if we take you price, we take your time. Don't give up.
Vifungo vinaenda, vifungo vinaachia, vifungo vinavunjika, nira zinaondoka.
Bondage will go. Bondage will release. Bondage will be broken. Yoke will go away.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise the Lord.
Tupo katika kifungo, katika mwezi wa kufunga na kuomba.
We are at the month of fasting and pray.
Hapa kuna pointi kama 4 kwenye eneo la kufunga.
There is a 4 points in the area of fasting.
Ya kwanza inasema tunafunga ili kufungua vifungo vya uovu.
First, we fast to break the yoke of evil, wickedness.
Tunafunga ili kufungua vifungo vya uovu.
We fast to break the yoke of wickedness.
Tunafunga ili kuzilegeza kamba za nira.
We fast to loose the bands of yoke.
Tunafunga ili kuwekwa mbali na kuwekwa huru mbali na kuonewa.
We fast for us to be far from oppression.
Tunafunga ili kuvunja nira.
We fast to break the yoke.
Hapa kuna mambo manne.
So there are the four things.
Tunakuja kwenye eneo la kuomba.
We are going to the area of fasting, of praying.
Kuomba
Praying,
ni agizo.
it is a command.
Kuomba
Praying, it is an order.
ni agizo. Kama ni agizo, maana yake ni lazima
If it is an order, that means we must pray.
uombe. Tunaipata pale
We get it
kwenye Wathesalonike wa kwanza,
to the First Thessalonians,
kwenye Wathesalonike wa kwanza
First Thessalonians,
sura ya 5
verse chapter 5
na mstari wa 17.
and verse number 17 anasema, ombeni bila kukoma.
Ombeni bila.
Pray without ceasing.
Umeambiwa omba bila kukoma.
You have been instructed to pray without ceasing.
Wewe unaachaje kuomba?
Why are you ceasing?
Wewe unakataje kuomba?
Why are you denying praying?
Unakomaje kuomba wewe?
Why are you quitting praying?
Na wakati neno limesema ombeni bila kukoma.
What the word says, pray without ceasing.
Bwana Yesu asifiwe.
Pray the Lord.
Lakini kwenye Wakolosai
But also in Colossians
sura ya 4 mstari wa 2a,
chapter 4 verse number 2a anasema, dumuni sana katika kuomba.
Ndiyo. Dumuni sana katika.
Katika kuomba.
Kwa nini tudumu katika kuomba?
Why continue in prayer?
Maana yake tunapodumu katika kuomba ndipo tunapokea majibu ya kile tunakitaka.
When we continue in prayer, that is where we receive the answers of what we want.
Sasa katika kuomba tunapata maombi.
So in prayer, we get prayers.
Katika kuomba tunapata maombi.
In praying, we get prayers.
Maombi ni nini?
What is prayers?
Maombi ni nini?
What is prayers?
Maombi ni mawasiliano.
Prayers are communications.
Maombi ni mawasiliano
Prayers are communications
kati ya anayeomba
between the one who pray and the one who prayed.
na anayeombwa. Maombi ni mawasiliano.
Prayer are the communications.
Maombi ni connection.
Prayer ni muunganiko.
Maombi ni kiunganishi
It's the connection
kati ya yule anayeomba
between the one who asks
na yule anayeombwa.
and God.
Kwa maana nyingine, kwa sisi tuliokoka, maombi ndo njia pekee ya sisi kuwasiliana na Mungu.
Another meaning, for us who have been born again, prayer is the only way for us to communicate with God.
Hakuna njia nyingine ambayo wewe utawasiliana na Mungu nje ya maombi.
There is no other way that you will communicate with God out of prayer.
Nje ya maombi.
Out of prayer.
Na hata majibu huwezi kuyapata kama hauombi.
Even answers you cannot get if you don't pray.
Kama hauombi.
If you don't pray.
Kwa maana nyingine, unavyoacha kuomba, unaacha kuwasiliana na Mungu.
In other way, when you cease praying, you cease communicating to God.
Na pia unavyoacha kuomba,
When you cease praying, you go out of order.
unaenda nje ya agizo. Kwa sababu maombi ni agizo.
Because prayers are order.
Kuomba ni agizo.
Praying is order.
Agizo halipingwi, halijadiliwi.
Order cannot be
Agizo linatekelezwa.
discussed, but we fulfill.
Kwa maana nyingine, unavyoanza hatua ya kuomba, unatekeleza kile neno limesema kwamba omba, omba bila kukoma.
So when you start to pray, you implement what the word of God says, that pray, pray without ceasing.
Omba, usiache.
Pray, don't cease.
Bwana Yesu asifiwe.
Pray the Lord.
Haleluya.
Pray the Lord.
Ukisoma pia Waefeso 6
When you read Ephesians chapter 6
18a,
verse number 18a, anasema, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho.
Ndiyo. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho. Maana yake ni nini? Maana yake kila wakati inatakiwa uombe.
What does it mean? Every time you have to pray.
Sasa mwingine anaweza kujiuliza, nawezaje kuomba kila wakati?
Others can ask themselves, how can I pray in all time?
Maana yake nikaa kwenye chumba cha maombi, nijifungie ndani,
That means, should I go to the prayer room to Close myself in a prayer room from the morning to evening?
niombe kuanzia asubuhi mpaka jioni, au nifanye nini?
Or what should I do?
Hapana.
No.
Anaposema ombeni kila wakati,
When he say, pray all the time,
siku ina masaa 24.
we have 24 hours in a day.
Lazima uelewe, katika kila siku masaa 24, kuna masaa ambayo lazima utoe fungu la 10 katika huo muda.
So you must understand, in every day, 24 hours, you have hours that you must to give a tithe in those 24 hours.
Ni masaa 24 kwa siku.
In 24 hours per day, that means
Maana yake kuna masaa karibia mawili na dakika kadhaa ambayo wewe unatakiwa uyalipie fungu la 10.
you have almost 2 hours and with several minutes that you suppose to pay the tithe.
Sasa katika hayo masaa wewe unachagua.
So in those hours, you choose.
Unaweza ukawa huwezi kuingia kwenye maombi masaa mawili.
You cannot be able to enter in a prayer 2 hours,
Yale masaa unaweza ukayagawa kwamba si masaa 24 natakiwa niombe kila wakati.
but you can divide those hours in 24 hours. I have to pray every time.
Mimi kiwango changu nilichofikia, ninaomba labda nusu saa, au nina uwezo wa kuomba kisaa kimoja, au na uwezo wa kuomba kisaa kimoja na nusu.
So my measure that I reach, I pray for a half an hour, or if I can pray in a 1 hour, or I can pray in a 1 hour and a half.
Siwezi kufika masaa mawili, siwezi kufika masaa mawili na nusu.
I can only 2 hours. I can only 2 hours and a half.
Gawa yale masaa kwamba muda huu nitakuwa nimemaliza mambo yangu, basi katika huu muda nitatumia nusu saa.
So divide those hours. That this time, I will finish my stuffs. So in this time, I will use a half an hour.
Hizi dakika zingine nitatembea na maombi ya masaa
The last minutes, I will walk with the prayer for an hour, or the prayer of the gates, as we have been taught
na maombi ya malango kama tulivyofundishana miaka hiyo iliyopita, ya kwamba kila baada ya masaa matatu kuna malaika anatembea katika hayo masaa.
years ago, that after every 3 hours, there is an angel moving in those hours.
Katika hayo masaa matatu, chukua hata dakika 10.
So in those 3 hours, so take even 10 minutes.
Unaweza ukawa kwenye biashara zako, unaweza ukawa unatembea, lakini ndani kuna sema nini?
You can be in your business. You can be walking. But what does it speak in you?
Huku ndani unaomba, unaomba nini?
You can pray from inside. What do you pray?
Kile unachokitaka ili Mungu aonekane hapa.
What you desire for God to be revealed in your life.
Naweza nikawa niko hapa, ni kweli ninafundisha, ni kweli ninahubiri, lakini moyo wangu unamimina maombi.
I can be here. Although I'm teaching, although I'm preaching, but in my heart, we release the prayer.
Kuongea na wewe sio tatizo, kuongea na wewe sio shida.
Speaking to you is not a problem. Speaking to you is not a problem.
Haimaanishi ya kwamba milango yangu ya ndani au yule mtu wangu wa ndani hawezi kufanya jambo lingine, hawezi kufanya kitu kingine.
Does not mean that my gates of inner or my inner person cannot do another thing. Cannot do another thing.
Naweza nikawa nahudumia wateja, lakini hainikatazi mimi kuwasiliana na Mungu.
I can be ministering to the customers, but does not deny me communicating to God.
Nimeshajitengea kwamba labda ikifika saa 3 asubuhi, ni kweli niko kwenye biashara, nina maombi yangu kwamba katika hii saa nitatumia dakika 10, naweza nikawa na kuhudumia, lakini zile dakika 10 napeleka jambo langu kwa Bwana.
I used to do myself that when I reach 9 a.m. at the morning, I have my prayer in my business. That in these hours, I will use 10 minutes that I can minister to you. But in those 10 minutes, I release my stuff to God, that I take God, pass me not in this.
Namwambia Baba, usinipite katika hili, nataka nikuone katika hili.
I want to see you in this.
Au nimejitengea, ikifika saa 6 kamili nitatumia dakika 5, hizo zinanitosha.
Those are my stuffs. When I reach 12 a.m., when I play 5 minutes are enough.
Au nimejitengea kwamba ikifika saa 9,
When I reach 3 p.m., as Jesus said, when I reach 3 p.m., he said at the cross that it is over.
kama Yesu alivyosema saa 9 alasiri ile, akasema pale msalabani ya kwamba imekwisha, ya kwamba imekwisha.
That it is over.
Kwa hiyo mimi ninachopita nacho, hii tatizo nalopita nalo, ikifika saa 9 nitatumia dakika 2 tu, nitatumia dakika 10 tu, nitatumia dakika 20, nitasimama mahali, nitamwambia Bwana Yesu, imekwisha.
What I pass through, the problem that I passing through, when I reach 9 p.m., I will use 2 minutes. I will use 10 minutes. I will use 20 minutes. I will stand somewhere to tell Jesus, it is over.
Naweza nisitoe sauti, lakini kinywa kinacheza.
I may not release a voice, but my mouth will shake.
Ni kama vile ninaimba, lakini kumbe napeleka ombi langu.
It is like I'm singing while I'm praying to God.
Namwambia Bwana Yesu, jambo hili imekwisha.
I tell God, this is over, because it is the time when you declare at the cross that it is over.
Maana ni wakati wa wewe ulipotangaza pale msalabani ya kwamba imekwisha. Na mimi nasema hii imekwisha, tatizo hili limekwisha, kifungo hiki kimekwisha, nira hii imekwisha.
And I say it is over. The problem is over. This bondage is over. This yoke is over.
Hapo unakuwa umeomba
There, you'll be praying every time.
kila wakati, kila wakati.
Every time.
Kwa hiyo Mungu akikuangalia, mbingu ikiangalia, asubuhi kuna moshi unafuka maombi yako.
So when God look at you, when heaven look at you at the morning, there is the smoke.
Mchana kuna moshi unafuka maombi yako.
Release your prayer. At the daytime, we release your prayer.
Jioni kuna moshi unafuka maombi yako.
At the evening, there is the smoke that carry your prayers.
Kwa maana kibiblia au katika ulimwengu wa roho, siku inaanza saa 9 usiku na inaisha saa 9 alasiri mchana.
That means in the Bible, in the realm of spirit, the day we start at the 9 a.m. and we end at 9 p.m.
Kwa hiyo ile saa 9 alasiri ninavyosema kwamba imekwisha, maana yake ndo nimemaliza siku hiyo.
So the 9 p.m., when he said it is over, that means I end my day, because the last hours that is going on,
Haya masaa mengine yanayoendelea yanazidi kuisapoti ile siku, kama neno linavyosema kwenye kitabu cha Mwanzo 1, ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku moja.
we support the day. As the word says in the book of Genesis, it was morning and the evening, the next day.
Maana yake asubuhi ikifika jioni, siku imeisha.
That means when it is morning, you reach evening, the day is over.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo utajikuta umeomba bila kukoma.
So you found yourself, you prayed without ceasing.
Ukiendelea pale
When you continue
kwenye Wakolosai 4:3.
in Colossians
No, 4, kwenye Wakolosai 4 mstari wa 2. Hebu malizia pale B.
4 chapter 2 anasema, dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani.
Ndio. Ndio. Mkikesha. Ndio. Mkikesha. Kwa utajikuta usiku, kwa sababu una muda mwingi
Because you have a more time in the night to become at home, finish your stuffs.
wa kuwa na utulivu, wa kuwa nyumbani, umeshamaliza mambo yako, umekimbizana mchana na shughuli,
You are struggling with your stuffs.
unatenga muda usiku wa kukesha.
You separate your time at the night to take a night vigil.
Unakesha unafanya nini?
What are you watching, doing?
Unaweza ukasoma neno.
You can lead the word.
Ukiona kusoma neno
When you lead the word and you slumber, start to pray first.
unasinzia, anza kuomba kwanza, halafu malizia na kusoma neno.
Then finish with the leading the word.
Hata ukisoma mstari mmoja, ukiutafakari huo mstari, itafaa sana.
Even a single verse, and you meditate upon the verse, will be good to you.
Utaenda hatua kwa hatua.
You will go step to step.
Siku nyingine utajikuta unaweza kusoma neno, unaweza kutafakari, kisha ukaingia kuomba.
Another day, you found yourself. You can lead the word and you can meditate. Then you go to prayer, because
Kwa sababu wakati wa usiku ndipo malaika wanapita kuwazungukia wale wamchao.
at the time, that is where the angel are passing to moving around those who worship.
Kwenye Zaburi anasema malaika wa Bwana hufanya kituo.
In the Psalm says, the angel of the Lord take a center, make a center where?
Anafanya kituo wapi? Kwa yule amchaye.
To those who worship.
Atafanya kituo kwa namna gani?
How will they make a center?
Anapokuja kuzunguka, anakukuta huko macho.
When he come and found you were watching, and others will ask me, or will ask themselves in other way,
Sasa mwingine anaweza akaniuliza au akajiuliza, kwa maana nyingine, nianzie saa 1 ya jioni mpaka saa 1 ya asubuhi
should I start at the 7 p.m. or to the morning while praying
nikiwa ninaomba usiku kucha? Hapana,
the whole night? No.
hapana.
No.
Unachagua masaa machache
You choose a 7 hours that are my time to pray.
kwamba mimi muda wangu wa kuomba labda ni saa 5 mpaka saa 6, labda ni saa 6 mpaka saa 7, au mimi muda wangu wa kuomba nitaanzia saa 8 kamili
Maybe it is at 11 or 12 to 1 a.m. I will start to 2 a.m.
mpaka saa 9 kamili au saa 10 kamili.
to 3 a.m. or to 4 a.m.
Haya masaa mengine nitakuwa nimelala.
The rest hours, I'll be sleeping.
Kipindi unafanya yale maombi, unapokuwa umelala, lazima uwe na tabia
While you pray, while sleeping, you must have a tendency to dedicate or to commit your spirit, to commit your soul, to commit your mind, that your flesh will go to sleep, but your spirit
ya kuikabidhi roho yako, kukabidhi nafsi yako, kukabidhi akili yako, ya kwamba mwili wangu unaenda kulala, ninaenda kupumzika, lakini roho unataka ikeshe. Inafanya nini?
will start to continue to watch, continue to pray the Lord, continue to pray, or meditating, or what.
Inamsifu Mungu, inaomba, inatafakari au inafanyeje? Kwa hiyo naweza nikawa nimelala, nimesinzia, lakini roho yangu inamimina maombi, inamimina maombi.
So I can be sleeping, slumbering, but my spirit release the prayer, release the prayer.
Masaa yangu ya kuomba nimeshamaliza, au muda niliojipangia kuomba usiku bado haujafika, lakini nimelala, muda wangu haujafika, nimeupumzisha mwili, roho yangu inaomba.
So my prayer times, I am done. When I plan to pray at the night, maybe the time is not yet, but I sleep. The time is not yet. I rest my flesh, but my spirit will pray.
Ukiwa katika hali ya namna hiyo,
When you are in this situation, you found yourself every time.
utajikuta kila wakati Roho Mtakatifu anasema na wewe.
The Holy Spirit will speak to you.
Roho Mtakatifu analeta mafunuo, anakuelekeza nini ufanye.
The Spirit will reveal to you and instruct you what to do, what to pray.
Unaomba hivi, Nini kinaendelea?
What is going on?
Nenda katika hatua hii,
Go to this step, the prayer area.
eneo la maombi. Tuombe kila wakati.
Let us pray every time.
Omba bila kukoma.
Pray without ceasing.
Kwa hiyo utajikuta mbingu ikikuangalia kila wakati wewe unaomba, kila wakati moyo wako una maombi, kila wakati akili yako ina maombi, kila wakati nafsi yako inamimina maombi.
So you found yourself when heaven beholds you, every time you are in prayer, every time your heart is full of prayer, your mind is full of prayer, your soul release the prayer.
Msaada wa kimbingu
The assistant from heaven
unatokea kwa haraka, unatokea kwa urahisi.
we will release fast. We will come to you easily.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Kwa hiyo
So,
katika kuomba
in praying,
lazima ujue
you must know the one you pray has what you pray, what to give you.
huyo unayemuomba anacho cha kukupa. Unapoomba lazima akili yako ielewe, lazima akili yako ijue kwamba huyu ninayemuomba anacho cha kunipa.
When you pray, your mind must understand, must know that the one that I pray has what I pray, what to give me.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Na maombi yoyote ukishaelewa kwamba huyo ninayemuomba anacho cha kunipa, maana yake imani itajengeka.
And every kind of prayer, when you understood that the one you pray has what to give me, that means the faith will be edified.
Kwa maana nyingine,
In other words, prayer
maombi yanaambatana na imani.
goes straight with the faith.
Maombi yoyote unayoomba yanaambatana na imani.
Any kind of prayers that you pray goes with the faith.
Imani kwa lugha nyingine
Faith in another language,
tunasema ni mikono ya kupokelea kile unachokitaka.
we say is the hand to receive what you want.
Huwezi kupokea majibu
You cannot receive answers of what you pray if you are not of faith.
ya kile unachokiomba kama hauna imani, kama imani hapo haipo.
If you are not, you don't have faith.
Kwa hiyo maombi yoyote unayoyaomba, jambo lolote unaloomba katika mwezi huu wa 5 na hata katika miezi yote, lazima imani
So any kind of prayer that you pray, anything that you pray from God in this month of May or in all months of the year, you must put faith first.
iwepo hapo,
Faith must be there.
hata ikiwa ni ndogo
Even it is little, it is sufficient.
inatosha, kwa sababu neno linasema hata mkiwa na imani ndogo kama chembe ya haradali, inaweza kuhamisha milima, inaweza kuhamisha huo mlima ambao upo kwenye maisha yako, inaweza kuondoa hivyo vifungo, inaweza kuondoa huo uovu.
Because the word says, even if you have little faith, like a mustard seed, can move the mountains, can move the mountain that is existing in your life, can remove the bondages, can remove the iniquities.
Hivyo maombi unayoomba lazima yaambatane na imani, kwa sababu pasipo imani hauwezi kupata chochote.
So the prayer that you pray must go with the faith, because without faith you cannot receive anything.
Waibrania 11:1.
Hebrews
Ibrania 11:1.
Hebrews 11:1 anasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi imani, imani ndo inayoumba matarajio, ndo inayoleta matarajio, ndo inayofanya matarajio unayotaka wewe kukamilika.
Now faith, faith, that is what creates expectations. That is what brings expectations. That is what fulfill your expectations.
Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ni kweli umegundua kuna vifungo hapo, kuna uovu hapo, lakini unauona kwa macho?
It is true you discover there is an iniquity, but have you seen in a eye?
Hauoni, hauwezi ukaushika, hauwezi ukautazama.
You cannot see. You cannot partake. You cannot see.
Hasa imani ikiwepo hapo,
So when the faith is there, we tell you these things you cannot see in the carnal, but his spirit exists.
itakwambia haya mambo mwilini huwezi kuyaona, ila katika roho yapo. Imani ikiwepo hapo, itakufungulia, itakufunulia kwamba hichi kifungo kinachokutesa wewe, kinachokamatilia wewe, kilitolewa sadaka ya namna hii, labda ni sadaka ya wanyama, au ni sadaka ya damu, au ni sadaka ya fedha.
When the faith is there, we reveal it to you. We reveal it to you that this bondage that torment you, that hold you, were given this kind of sacrifice. If it is animal sacrifice, or it is a blood sacrificial, it is the money sacrifice for you to get out.
Sasa ili uweze kutoka hapo, tambua kuna sadaka hapa, tambua kuna sadaka hapa ambayo inanena juu ya hicho kifungo, juu ya huo uovu.
Discover there is a sacrifice. Discover there is a sacrifice that will speak over that bondage, over that wickedness.
Maombi ni bayana ya mambo yasiyoonekana, lakini ni hakika yapo.
Prayer It is an evidence of the things that does not seen, but are surely exist.
Kwa nini yapo?
Why exist?
Kwa nini ni hakika yapo?
Why surely exist?
Ni kwa sababu unaona matokeo kwenye maisha yako ya yale yanayoendelea, ya yale unayokutana nayo, ndio yanakuhakikishia kwamba
It is because you see the results over your life of what is going on, of what is encountered. So we'll assure you that surely
kwa kweli kumbe uovu kweli upo kwenye familia yangu, laana kweli ipo, uovu kwenye eneo hili upo, kwa sababu ni hakika.
that the iniquities exist in our family, that the curse exists, the curse in this area exists, because surely.
Sasa huwezi kuona hakika
So you cannot have an evidence if you don't have faith.
kama huna imani. Huwezi kuwa na uhakika kama imani haipo.
You cannot be sure. Out of faith, praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Hallelujah.
Huwezi kuyatarajia
You cannot expect to see the things you want over your life out of faith.
kuona mambo unayoyataka kwenye maisha yako nje ya imani. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hivyo katika maombi yako, katika kufunga kwako, lazima uwe na imani.
That is in your prayer, in your fasting, you must have faith.
Lazima uwe na imani.
You must have faith.
Lazima uwe na imani iliyo thabiti.
You must have faith that is strong.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa katika mwezi huu tunapomsogelea Mungu katika njia ya maombi,
So in this month, when we come closer to God in the way of prayer, while fasting, there is an instruction, an order.
tukiwa tumefunga, kuna utaratibu. Ni mfano rahisi tu.
It is good example.
Mfano, katibu njoo.
For example, secretary, may you come?
Huyu ni katibu.
This is a secretary.
Nataka labda saa yake hiyo hapo.
I want his watch.
Siwezi kutoka nilikotoka nikafika nachukua, nikafika namwambia leta, nikaondoka.
I cannot get from where I came from and black the watch.
Lazima pawe na utaratibu.
There must be an order to be followed
Nimsalimie kwanza, baada ya hapo niombe
after a greeting for me to ask, for him to give what I want.
ili aweze kunipa kila ninachokitaka mimi. Lakini kama nisipofuata utaratibu, nikifika tu natumia mamlaka yangu kuchukua kila alicho nacho.
But if I don't follow the order, when I reach, I use my authority to take what he has.
Ni kweli anacho, na mimi ninamuona kabisa kile ambacho mimi nakitaka katibu anacho, lakini nakipataje?
It is true he has. And I see what I want, secretary has. But what can I get?
Lazima nifuate utaratibu.
I must follow the order.
Kuna hatua.
There is the steps.
Nimegundua kwamba
I discover can give the capital,
anaweza kunipa mtaji, anaweza kunipa chakula.
can give the food, but I has the
Katibu ana chakula, ana ghala chakula nyumbani kwake, ana stoko ya chakula.
provide the food at his home, had the stock of food.
Mimi nina njaa, nimegundua kwake kuna chakula.
I have hungry, and I discover to his home there is the food.
Nini nitafanya?
What will I do?
Lazima nifuate utaratibu.
I must follow the order.
Naweza nikaenda siku ya kwanza
I must come to the first day.
nikamsalimia tu,
Then I greet only.
nikapiga story tu, lakini nisiombe chakula, nikaondoka.
Then I make up stories, but not to ask for the food. Then I go back.
Siku nyingine nikaja nikamsifia tu, katibu, hongera sana, I say, mwaka huu umevuna kweli, naona una chakula kweli, kwa kweli Mungu amekubariki.
The other day I come. Then I praise secretary. Congratulations. You have harvested a lot. You have food. I see the food. God blessed you.
Nampa sifa, namsifia.
I praised him. I praised him.
Anasema I say,
Then he said,
kwa sababu ya zile sifa
because of the praises, we say, I thank God.
atasema namshukuru Mungu amenisaidia.
He helped me.
Unajua mwaka huu nilikusudia kulima, kwa hiyo sikufanya mchezo.
You know, this year, I intended to cultivate. So I didn't play.
Mimi sikujua kama alikusudia, sijui kama alilima.
I didn't know that he intended. I didn't know that he harvested.
Inawezekana alinunua mazao akaweka ndani, lakini kwa sababu nimemsifia
Maybe he purchased the crops. But because I praised,
anaanza kuzungumza nini alifanya.
we start to speak what he did.
Mwisho wa siku, siku nyingine nitakuja,
At the end of the day, the other day I will come.
nitamsalimia, nitacheka naye,
Then I will greet. Then I will make up stories.
nitaanza kusema yaani mwaka huu mimi kwangu
Then I will start to say, this year on my side, there is a starvation.
kuna njaa. Kwa kweli sijui nilikosea wapi.
I don't know where I went wrong.
Ataniuliza, kwani wewe katika kulima kwako ulifanya nini?
Then he will ask me, so in your cultivation, what did you do?
Uliweka hatua gani?
What step did you follow?
Ninavyoeleza ananiambia hapa ndipo ulikosea, hapa ndipo ulikosea.
More I speak, we tell me, that is where you were wrong. That is where you went wrong.
Kwa sababu nimejenga mahusiano na yeye, namna ya kumsogelea, namna ya kumwendea.
Because I built the relationship, how to come closer to him, how to encounter him.
Siku nyingine nikimwambia,
The other day I will tell him, you know, secretary, help me maize, help me food.
aisee katibu, nisaidie mahindi, nisaidie chakula, moyo wake hautakuwa mzito, atanipa.
His heart will not be heavy, will provide to me.
Kwa sababu gani?
Why?
Kuna namna nilivyoandaa mazingira ya kumwendea ili kile anachokitaka mimi niweze kukipokea.
There is a way I prepare the circumstance to come closer to him for what I want to be provided.
Kakae mtumishi wa Bwana.
May you go back to sit.
Bwana Yesu asifiwe.
Pray the Lord.
Tunaelewana?
Are we understood?
Tunaelewana?
Are we understood?
Hivyo katika maombi haya, katika mfungo huu, lazima uwe na namna, uelewe hatua za kumwendea Mungu kabla hujaenda kuomba.
That is how in our prayer, in our fasting, you must have a way to know the steps to go before the Lord before you ask.
Ni kweli una matatizo, ni kweli una jambo lako, unataka Mungu aonekane, lakini huwezi ukaamka tu, huwezi kurupuka tu ukamwambia Baba, wewe unajua, unajua kama mimi na shida na hela, hivyo nipe hela.
It is true you are in trouble. It is true you have your stuff. You want to go to refer to you. But you go just to walk up. You cannot go randomly. You go to tell the Father. You know, Father. You know that I am in need of money. Give me money.
Huwezi ukasema hivyo.
You cannot say that to God.
Mungu atakuona wewe unapiga kelele.
God will see you. You are screaming.
Au mwambie Bwana Yesu, Bwana Yesu we, wewe ulimaliza yote pale msalabani, wewe unajua mimi nataka kuolewa, hivyo nipe mume wangu, yani unipe, utake usitake, nipe mume wangu.
Oh, tell the Lord Jesus. Lord Jesus, you finish all at the cross. You know all. I want to get married. So give me my husband. Give me. Whether you like it or not. Give me my husband.
Hayo maombi hayawezi kuleta majibu.
Those prayers cannot bring answers.
Kuna namna ya kwenda.
There is a way to pray.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Hatua ya kwanza katika maombi yetu, katika kuomba kwako, unapomsogelea Mungu, jambo la kwanza ni shukrani.
The first prayer in our prayers, in our praying, when you go close to God, first of all, it is gratitude.
Shukrani.
Show your gratitude.
Lazima utangulize shukrani.
You have to start with the thanksgiving.
Ni kweli una mazito, kweli yamekukaba,
It is true you have heavy. It is true they are on top of you.
moyo unataka kupasuka, moyo unataka kulipuka,
Your heart want to burst. Your heart want to erupt.
lakini usiende mbele za Bwana ukatanguliza matatizo yako, ukaanza kumweleza matatizo yako, maana hayo matatizo yako yeye anayajua, anayajua,
But don't come with it before the Lord. And you come first with your problems. You start to explain your problems. Because your problems, it is him who knows. He knows.
anayajua.
He knows.
Hivyo lazima utangulie mbele za Bwana kwa moyo wa shukrani.
So you must go before the Lord with a gratitude heart.
Kwa nini shukrani?
Why gratitude?
Shukrani ni kumpa sifa Mungu.
Thanksgiving is to give praise to God.
Shukrani ni kumpa sifa Mungu.
It is to give thanksgiving to God.
Ni kumwambia Mungu kwamba
It is to tell him that
yawe mazuri yawe mabaya, wewe umeyaruhusu.
whether a bad or good, you allowed.
Kwa sababu neno linasema shukuruni kwa kila jambo.
Because the word said, thanks for all.
Kwa hiyo hata kama unapitia mabaya, wewe shukuru, kwa sababu
So even if you're passing through hard thing, thank God, because
wakati wa mabaya upo, wakati wa mazuri upo, wakati wa kulia upo.
there is the time of bad evil, and there is the time of good thing. There is the time of weeping.
Mshukuru Mungu kwa kadri unavyozidi kupeleka shukrani zako kwa Mungu, ndivyo unavyoweka wepesi wa mbingu kukusikiliza.
Thank God. The more you thank him, you bring your gratitude before God. That is the more you soften of the heaven to listen to you.
Bwana Yesu asifiwe.
Pray the Lord.
Katika kushukuru
In your thanksgiving, there is the many ways you can thank God through singing.
kuna namna nyingi. Unaweza kumshukuru Mungu kwa kupitia kuimba. Unamsifu tu, unamsifu tu kwa kila alichofanya, kwa yale amefanya, hata kama sio kwako, hata kama amefanya kwa wengine, ila una wimbo wa sifa, unamsifu Mungu, unapeleka shukrani zako kwa kupitia kuimba.
You think for him. You praise him for what he did, for what he has done. Even not to you, even if he did to others, but you have the song of praise. You dedicate your praise through singing.
Au unaweza ukamshukuru Mungu kwa kupitia maneno ya kinywa chako,
Or you can thank God through the word of your mouth.
hata kwa uzima aliokupa, hata kwa afya tu, hata kwa kuwa hai mpaka leo.
Even for the life that you have, for the health, or for you to be alive to today.
Sikiliza nikwambie, usizani kama wewe
Listen to me.
Don't think that you are very important more than those who died.
ni wa muhimu sana kuliko waliokufa. Inawezekana waliokufa
It is possible those who died were very full of faith.
walikuwa wana imani, walimpendeza Mungu kuliko hata wewe, lakini leo hawapo.
They pleased God more than you do, but they don't exist.
Kwa nini wewe upo?
Why you exist?
Upo kwa kusudi lake, upo kwa mapenzi yake.
You are exist for the purpose.
Hivyo ulivyo navyo, usidhani ya kwamba ni halali wewe kuwa navyo.
So what you have, don't think you have right to own.
Wapo watu wanatamani kuwa na hivyo ulivyo navyo, lakini hawawezi, lakini hawajapata.
There are people desire to have what you have, but they are not capable. They don't receive.
Hivyo wewe sio wa thamani sana, wala wewe sio kama una akili sana, ni kwa mapenzi yake tu.
But you are not that worthy. You are not that in good mind. It is by his willing.
Kwa hiyo unavyomshukuru Mungu unaonesha kwamba mimi bila yeye
So when you thank God, you show that I without him, it is not possible.
haiwezekani chochote. Bila yeye kutaka mimi siwezi kuwepo.
That without him, I cannot exist.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Wala sio kwa sababu ya kwamba wewe una fedha.
So it's not because that you are well off.
Hapana.
No.
Kuna watu wana fedha, zingine wameziweka ndani,
There are people who are well off. They even serve at home.
zingine wamezichimbia ndani, zingine wanazo benki,
They even put in a safe at home. Others are saving in a bank.
lakini leo hawapo.
But they don't exist.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa nini wewe?
Why you?
Maana yake wewe ni wa thamani.
Because you are very precious.
Kwa hiyo unapomshukuru Mungu, maana yake unakuwa umetambua uthamani wa Mungu kwenye maisha yako.
So when you thank God, that means you acknowledge the value of God in your life.
Unakuwa umetambua uthamani wake kwenye maisha yako.
When you allow his presence in your life,
Unakuwa umetambua uthamani wake kwenye kile unachokifanya.
that you acknowledge his value in what you do.
Hivyo kabla ya kupeleka shida zako,
So when you bring your stuffs, release your thanksgiving before the Lord.
peleka shukrani mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuwa na shukrani.
Be as grateful.
Lakini shukrani nyingine, unaweza ukamshukuru Mungu kwa kupitia matoleo tu, kwamba Bwana Yesu, katika hili ni wewe umefanya.
The another thanksgiving, you can thank God through your offering. The Lord Jesus, through this, it's you.
Sina maneno mengi ya kusema,
I don't have a lot of words to speak.
sina mambo mengi ya kusema, ila matoleo yangu haya yakabebe shukrani,
I don't have a lot of things to speak. But my offering, let it get my things.
yakaonesha shukrani zangu kwako.
Let it show my gratitude to you.
Unaweka matoleo yako kwenye madhabahu yake, au matoleo yako, au unaweza kumshukuru Mungu kwa kusema katika hili ambalo Mungu amenitendea ninamshukuru.
You bring your offerings in your offerings or your offerings, or you can thank God by saying through this that God did to me, I thank God because of that, that I'll do this in his kingdom.
Kwa sababu hiyo mimi nitafanya jambo fulani kwenye ufalme wake. Zote hizo ni aina za shukrani, ni namna unavyoweza kumshukuru Mungu.
Both of them are the kind of gratitude. It is how you present yourself.
Kwa hiyo atakayemshukuru Mungu kwa kuimba huku wanacheza, hiyo pia ni shukrani.
So, but those who thank God by singing, God will be pleased. That is a part of thanksgiving.
Anayemshukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chake, hiyo pia ni shukrani.
Those who thank God by the word of their mouth, that is the part of thanksgiving.
Anayemshukuru Mungu kwa matoleo, hiyo pia ni shukrani.
Those who thank God by the offering, it is also part of thanksgiving.
Na ni namna pia ya kutaka kile unachokitaka, ukienda kumwambia uweze kupata kwa haraka na kwa wepesi.
It is the way of wanting what you want. When you go and take God to get it in fast and in a light way.
Labda kwa mfano,
For instance,
mambo hayaendi,
things are not moving
unaona vitu vimegoma,
and you see things are stacking.
unanyanyuka,
You stand up and you speak to Jesus that I thank you because I know you are able.
unamwambia Bwana Yesu, ninakushukuru maana ninajua wewe ni muweza wa mambo yote, kwa sababu hata hapa nilipofika ni wewe umeniwezesha.
Because even where I reach, you brought me here.
Hivyo ninajua hata kama haya mambo hayaendi,
So now I know, even if things are not moving, I know you allowed, because it is a season.
najua wewe ndio umeruhusu, kwa sababu ni majira yake. Najua majira yanakuja ya mambo kwenda sawa, kwa sababu wewe ndio unaniwezesha.
I know season are coming of the things to go, because you, I thank you, Jesus, because all in all, I am the victorious.
Ninakushukuru Bwana Yesu, maana yote katika yote mimi ni mshindi, wewe umenifanya kuwa mshindi.
You may be to be the victorious.
Mbingu inakutazama, inakuona una akili, kwa sababu kwenye Zaburi anasema kule mbinguni wanachungulia duniani wamuone kama yupo mtu,
The heaven will look at you and we see you have a good mind. Because in some say, they at heaven, they are looking at heaven, earth, to see someone who is
sio watu, sio wanadamu.
not people or human being,
Anasema amuone kama yupo mtu mwenye akili amtafutaye.
to see a person with a good mind who seek.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana nyingine, mbingu inakuona huyu mtu ana akili ya kwamba haya mazingira hayawezi kumbeba.
Hallelujah. So in other words, Even we see you, this person has good mind that circumstance cannot carry him.
Yanakufananisha kama Ayubu, pamoja na mabaya yote hakuacha kumpa sifa Mungu, hakuacha kumsifu Mungu, hakuacha kumshukuru Mungu.
He will resemble you like a Job. Along with all things, he didn't give praise to God. He didn't stop praising God. He didn't stop praising God.
Hivyo katika maombi yako tanguliza shukrani kwanza, kuwa na moyo wa shukrani kwanza.
So in your prayer, have a gratitude heart first.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Wathesalonike wa kwanza,
First Thessalonians.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 18.
First Thessalonians chapter 5 verse number 14 anasema, ndugu twawasihi, waonyeni wale wasiokaa kwa utaratibu, watieni moyo walio dhaifu, watieni nguvu wanyonge.
Ndio. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18.
I thought 14.
Wathesalonike wa kwanza
Okay. Anasema, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Shukuruni kwa kila jambo.
Jambo.
Katika jambo lolote, liwe zuri liwe baya, shukuruni,
In everything, either it is evil or good, thank God.
shukuruni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Praise the Lord.
Baba akasema, umeolewa, shukuru Mungu kwa kukupa huyo mume.
And Father said, you have been married. Thank God to give you a husband.
Ndiyo ni mlevi, ndiyo ana matatizo, lakini mshukuru Mungu, maana kuna wengine hawana.
It is also, it is true it has a problem or drunkard, but thank God. Others are single.
Umeoa, mshukuru Mungu kwa kukupa huyo mke.
You men, thank God to give you a wife.
Una kazi, mshukuru Mungu, sio kwa sababu umesoma.
You have work. Thank God. Not because you are intelligent.
Kuna waliosoma elimu za juu zaidi yako wewe, mpaka leo hawajaajiriwa.
Others are intellectual, higher intellectual, more than you do. Till today, they are not employed.
Mshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo biashara, hata kama ni ya maandazi, hata kama ni ya mtaji wa 2,000, mshukuru Mungu, maana kuna mwingine huo huo mtaji wa 2,000 ameshindwa kuuza hata Chinese, kuuza hata karanga ameshindwa, lakini wewe umeweza.
Thank God for the business. Even if it's up for bites, even if it's a capital of 2,000, thank God. Because the list, even 2,000 capital, they fail to have, even to sell Chinese, even groundnuts. But you able, you get the 1,000 profit.
Mshukuru Mungu, umepata faida 1,000. Mshukuru Mungu, maana kuna mwingine toka mwezi umeanza mpaka umeisha hajaona faida hata ya shilingi 1.
Thank God. Even they started this month, they didn't see the profit.
Kila akiingia anaona ni hasara kwenye biashara zake, anazidi kushuka kila itwapo leo. Wewe mshukuru Mungu, shukuruni kwa kila jambo, kwa sababu ni mapenzi ya nani? Mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Praise the Lord. Hallelujah.
Namna nyingine ya kumwendea Mungu,
Another way to go before the Lord, there is many ways and there are many steps.
ziko namna nyingi, yaani ziko hatua nyingi. Namna nyingine ni toba.
Another way is through repentance.
Toba,
Through repentance.
toba.
Through repentance.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Isaya 59
Isaiah 59
na ule mstari wa kwanza.
verse number 1 anasema, tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia.
Ndio, ndio, ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Toba, toba ya kweli ndio inayotupa kibali
Repentance. True repentance. That is what gives us favor to go before the Lord.
cha kumsogelea Bwana. Toba.
Repentance.
Tunapotubu,
When we repent,
maana yake
that means
tunakuwa tunaruhusu ule urejesho,
we allow the restoration.
tunakuwa tunaruhusu ule urejesho wa roho
We allow the spiritual restoration to receive the grace to go before his throne.
ili tupate neema ya kusogelea kile kiti chake. Na ndiyo maana
That is why.
Yesu aliliona hili, Mungu aliliona hili, akasema ya kwamba hawa watu wanaomba, mimi sisikii, kwa sababu maovu yako hapo, kwa sababu dhambi ziko hapo.
And Jesus saw that. And also God saw that. And says that these people prayed. I don't hear their prayers because iniquities are there, because sins are there.
Sasa itakuwaje ili niweze kuwasikia?
So how will I do for them, for me to hear them?
Itakuwaje ili mkono wangu uweze kuwaokoa?
For my hand to save them.
Akamtuma Yesu aje.
He sent his son, Jesus, to come.
afe kwa ajili yetu, amwage damu yake kwa ajili yetu sisi, ili tukiingia kwenye eneo la rehema, ile damu ipite, isafishe ule uovu, iondoe zile dhambi.
to die for us, to shed his blood for us, for us. For when we enter in repentance, the blood pass and cleanse the iniquities, to remove the sin.
Tukishaondolewa uovu wote, tukishaondolewa dhambi zote, tukiomba mbingu inasikia.
When iniquity is removed, when the sin removed, when we pray, heaven, we hear.
Tukiomba Mungu anasikia.
When we pray, God, we hear.
Tukiomba majibu tunayapata.
When we pray, the answers we receive.
Mkono wake utakuwa juu yetu, utatuokoa, utatutoa kwenye maangamizo kwa kupitia toba.
His hands will be upon us, will save us, will get us from punishment through repentance.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah.
Hivyo
Now,
katika mfungo mwezi huu wa kufunga na kuomba,
in our month of fasting and prayer,
lazima tuelewe hii ni sehemu ya maandalizi
we must understand this is a point of preparation
ya namna ya kuyapeleka yale
of how to bring that we will bring before God, before the Lord.
ambayo tutakuwa kuyapeleka mbele za Bwana. Kila mmoja na ya kwake.
Each one of us had theirs.
Ya kwangu mimi hayafanani na ya kwako, wala ya kwako hayafanani na ya mwingine.
And mine does not resemble with yours. Yours will not resemble mine.
Hizi ni namna.
These are the ways.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya. Na hivyo leo tutaishia kwa namna hizi mbili tu,
Now today, we will end with these two ways, but also we will start with the steps.
lakini pia tutaanza na hatua. Tutaingia kwenye maombi yanayohusiana na shukrani, lakini pia tutaingia kwenye toba.
We enter in a prayer concerning gratitude, but also we'll go to in repentance.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Wangapi wamenielewa?
How many of you understand?
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Shangilie Bwana wa Bwana.
Celebrate the Lord of Lords.
Hebu simama kwa miguu yako.
Stand up at your feet.
Tutaenda katika hatua ya kwanza. Tutaenda kumshukuru Mungu. Tutaenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya Efatha
We're going to thank God for Efatha
na kwa ajili ya kuwepo hapa Efatha.
and for you to be here at the member of Efatha.
Wewe ni shahidi.
You are the witness.
Wakati wewe unakuja Efatha, mlikuja wengi,
Why came to Efatha? You came many,
lakini wengine mpaka sasa hawako Efatha.
but others are not the member of Efatha.
Ila wewe upo ni kwa sababu ya neema.
But you exist because of the grace.
Lakini pia wewe ni shahidi.
But also, you are the witness.
Toka umeingia Efatha, yako mambo mengi ambayo Mungu amefanya kwenye maisha yako.
Since you came to Efatha, there are a lot of things that God did to you, to in your life.
Hebu mshukuru Mungu kwa ajili ya Efatha.
Thank God for Efatha.
Mshukuru pia Mungu kwa ajili ya baba yetu Josephat Elias Mwingira na mama yetu Eliakunda.
Also thank God for our father, Josephat Elias Mwingira, and our mother.
Wewe ni shahidi.
You are the witness.
Kwa kupitia wao kuna jambo, kuna mahala wewe umefika, lakini hukustahili kufika, lakini kwa sababu ya watumishi wake wamelisimamia ili kusudi la Efatha, hata leo ukiomba unapokea majibu ya maombi yako kwa kupitia Efatha, ni kwa sababu ya watumishi wake.
Through them, there is the thing, there is the where that you have been taken, but you are not worthy. But because of the servants stood up for the purpose. Till today, when you pray, you receive the prayer answers through Efatha. It is because of his servants.
Lakini mshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji wetu Boniface Michael kuwepo hapa Ruvuma.
But also thank God for our pastor, Boniface Mike, to be here in Ruvuma.
Kwa sababu gani?
Why?
Ukiwa wewe kama wewe huwezi kujiongoza, huwezi kujisimamia.
If you were alone, you could not lead yourself. You cannot stand for yourself.
Anasema naye kwa ajili yako wewe.
He stands for us.
Hebu mshukuru Mungu.
Thank God.
Lakini pia mshukuru Mungu kwa ajili ya hii madhabahu.
But also thank God for this altar.
Maana hata maombi unayoenda kuyaomba yatategemea nguvu hii ya madhabahu ya hapa hapa Efatha, ili majibu yako yaweze kupatikana.
Because even prayer that we're going to pray, we depend with the power upon the altar of this Efatha for your answers to be found.
Mshukuru Mungu kwa ajili ya madhabahu ya Efatha.
Thank God for the altar of Efatha.
Sema Bwana Yesu, ninakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani.
Say, Lord Jesus, I come before you for the gratitude heart.
Ninakushukuru kwa ajili ya Efatha.
I thank you for Efatha.
Ninakushukuru kwa ajili ya kunifanya mimi niwe Efatha.
I thank you to make me to be member of Efatha.
Asante Bwana Yesu.
I thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
I thank you, Lord Jesus.
Asante kwa ajili ya Efatha.
I thank you, Lord Jesus.
Efatha imefanya mambo mengi kwenye maisha yangu.
Thank you for Efatha has done a lot to me.
In my life.
Imenifungua, imenibadilisha.
Loose me. Change me.
Asante Bwana Yesu kwa ajili ya mtumishi wako Josephat Elias Mwingila na mama yetu Eliakunda kwa kuwapa kusudi hili la Efatha, kwa kuwapa neema, kwa kuwapa uweza wa kulisimamia kusudi hili la Efatha.
Thank you, Lord Jesus, for your servant, Josephat Elias Mwingila, and our mother Eliakunda, for you gave them a purpose of Efatha. You gave them grace. You gave them ability to stand for the purpose of Efatha.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya watumishi wako.
Father, I thank you for your servant.
Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya mtumishi wako Boniface Michael uliyemtuma katika mkoa wetu wa Ruvuma ili kusimamia kanisa la Efatha kwa agizo la mtumishi wako.
I thank you, Lord, for your servant, Boniface Michael, that you sent in our legion to stand the church of Efatha.
Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili yake, kwa namna unavyozidi kumtumia, kwa namna unavyosema naye kwa ajili yetu sisi.
Oh, Lord Jesus, we thank you for them. For them you use them. For how you speak to him. For us.
Asante Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya madhabahu hii ya Efatha.
We thank you, Lord Jesus. We thank you, Lord Jesus, for the altar of this Efatha.
Bwana Yesu, tunaomba, tunajibiwa, ni kwa sababu ya nguvu ya madhabahu hii ya Efatha.
Oh, Lord Jesus, we ask, we receive because of the power of the altar of Efatha.
Asante Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili yangu mwenyewe kunilizia mpaka leo niko Efatha.
Thank you, Lord Jesus. We thank you for myself to accept me until today to be member of Efatha.
Baba, ni kwa neema, ni kwa neema.
It's all by grace. It is all by grace.
Hebu mshukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chako.
I thank you for your word of mouth.
Oh, riboshanta rabosia liko robosekete ribosia.
Orande bababo zata. Landuzi pa yande katababo.
Tunakushukuru Bwana wa uweza, tunakushukuru Mungu wetu, tunasema asante Bwana wa utukufu kwa ajili ya Efatha.
Ripo kandara rabo shamande.
Asante Baba kwa ajili ya Efatha. Asante kwa ajili ya maajabu tunayozidi kuyaona ndani ya Efatha. Asante kwa namna unavyozidi kutushindia sisi wana Efatha. Oh, liboshanta labosekete libosia. Ribosa kama ende labosia. Ribosa kama ende labosika. Tunakushukuru Bwana wa uweza. Tunakushukuru Mungu mwenye nguvu. Asante Bwana wa utukufu. Asante kwa ajili ya Efatha. Asante kwa ajili ya baba yetu Josephat Elias Mwingila. Asante kwa ajili ya mama yetu Eliakunda kwa kuwapa kusudi hili la Efatha, kwa kuwapa kusimamia kusudi hili la Efatha. Asante kwa namna unavyozidi kuwatumia. Asante kwa namna unavyozidi kuwaimarisha. Tunakushukuru we Bwana. Tunasema asante. Unazidi kufunua mafunuo zaidi na zaidi ndani ya Efatha kwa kupitia watumishi wako. Tunakushukuru we Bwana, maana mbingu haijanyamaza wala haijatulia kwa ajili ya baba yetu pamoja na mama yetu. Asante Bwana wa uweza. Tunakushukuru kwa ajili ya afya yake. Asante kwa ajili ya uzima wake. Asante Baba kwa namna unavyozidi kumtumia kwa namna ya ajabu, kwa namna ya kipekee. Oh, riboshanda labosia. Oh, ribosekete ribosa. Yekele bosika labayede. Riboshanta labosika. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya mkoa wetu wa Ruvuma. Umetupa mtumishi wako Boniface Michael. Baba, ni kwa neema. Asante Bwana wa uweza. Asante kutukumbuka sisi Ruvuma. Kwa kupitia mtumishi wako tunazidi kukuona wewe Bwana. Kwa kupitia mtumishi wako tunazidi kuyaona maajabu yako, tunazidi kuziona nguvu zako, tunazidi kukuona ukimtumia kwa namna ya ajabu na ya kipekee na ya tofauti. Baba, tunakushukuru kwa ajili yake. Tunasema asante Bwana. Asante kwa ajili ya madhabahu ya Efatha. Asante mfalme wa amani kwa ajili ya ile nguvu ya madhabahu. Tunakushukuru Baba, hata tunaomba tunapata majibu ya maombi yetu kwa sababu yuko nguvu ya madhabahu ya Efatha katika mkoa wa Ruvuma, ambayo nguvu hiyo Baba imeungamanishwa na kile chanzo cha nguvu ya Efatha duniani. Baba, tunakushukuru, tunasema asante. Asante kwa ajili ya malaika wako wanaozidi kusimama kupanda na kushuka katika madhabahu yetu ya Efatha. Baba, tunakurudishia sifa na utukufu. Tunasema asante Bwana wa uweza. Asante kwa kutulizia. Oh Baba, tunasema asante. Libo shanda labo sekete ribosia. Liko robosa kama ende. Libosa kama ende labosia. Yeke lebo shanta labosika. Liko robosa kama ende labosia. Baba, pokea shukrani zetu. Tunakushukuru Bwana wa utukufu, maana tunajua ndani ya Efatha na katika mwezi huu wa kufunga na kuomba, tunajua Bwana Yesu kama mwaka jana ulivyotujibu na hata mwaka huu utatujibu zaidi na zaidi. Hivyo sifa na utukufu tunakurudishia wewe. Pokea shukrani zetu Bwana, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Mshangilie Bwana wa utukufu. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninasogea mbele zako kwa toba,
I come before you. Lord Jesus, I come for repentance.
kwa toba.
For repentance.
Ninatubu Kwa ajili yangu mwenyewe.
I repent for my behalf.
Ninatubu dhambi zangu.
I repent my sin.
Ninatubu makosa yangu.
I repent my transgressions.
Ninatubu uovu wangu.
I repent my iniquities.
Sawa sawa na neno lako la Isaya 59 ule mstari wa kwanza.
According to your word. Isaiah 59, verse number 1.
Ni kweli Baba, sikio lako sio zito hata usiweze kunisikia, wala mkono wako sio mfupi hata usiweze kuniokoa.
It is true, O Lord, your ear is not hard, not to hear my prayer. Even your hand is not short, not to serve me.
Lakini dhambi, lakini maovu yamenifarakanisha na wewe, yamenitenga mbali na wewe.
But my sin, but my iniquities separate me from your life. Separate me from you.
Baba, ninakuja mbele zako, naomba unisamehe, naomba unirehemu, samehe dhambi zangu, samehe uovu wangu, samehe makosa yangu.
Oh Father, I come before you. I ask you for your forgiveness. Have mercy on me. Forgive my sin. Forgive my iniquities. Forgive my transgression.
Hebu twende mbele za Bwana, mwambie Baba, nimekuja mbele zako jinsi nilivyo.
Let's go before the Lord. Father, I've come before you.
Mwambie Baba, nimekuja.
Father, I've come before you.
Oh, tumesogea kwako wewe uliyejaa rehema na rehema. Tumesogea mbele zako jinsi tulivyo Bwana. Baba, tumekutenda dhambi, tumefanya uovu na machukizo mbele za macho yako, tumekosa mbele zako Bwana. Tunakuja, tunakuja, turehemu Yesu, tusamehe Baba, samehe dhambi zetu, samehe makosa yetu, samehe uovu wetu, turehemu Yesu, samehe dhambi zetu wenyewe, samehe uovu wa kuzaliwa kwetu, samehe makosa yetu, samehe dhambi za familia zetu. Baba, tunatubu, tunatubu mbele zako, tunatubu Baba. Ni kweli tumekutenda dhambi wewe. Baba zetu walitenda dhambi, walifanya maovu mengi, hata sasa hawako. Hata nasi tunapitia maovu, tunapitia uovu ule ule, kwa sababu Baba hakuna toba iliyopita. Lakini mwenyewe ukasema ulimtafuta mtu atakayesimama mahala palipobomoka ili usiachilie uharibifu, lakini hukumpata. Baba, leo tumepatikana, tumepatikana Baba, tunasimama kwa ajili ya familia zetu, tunasimama kutubu maovu ya familia zetu, maovu ya kuzaliwa kwetu. Baba, tunaomba utusamehe, tunaomba uturehemu Baba, tunaomba utusamehe. Hasira yako isiwake juu yetu, ghadhabu yako isiwake juu yetu, rehema zako Baba zipite, masamaha yako ya Baba yapite. Baba tusamehe, tunatubu mbele zako, tunatubu mbele zako Bwana, turehemu Baba, turehemu, tusamehe Baba, tusamehe dhambi za matendo yetu, dhambi za kuwaza kwetu, dhambi za kunena kwetu, dhambi za kufikiri kwetu, dhambi za kuona kwetu, uovu wa baba zetu. Baba, tunaomba tusamehe, turehemu Bwana, tusamehe Baba. Baba, tunatubu, tunatubu, tunatubu. Oh, tumekuja kwako wewe wa rehema, wewe wa msamaha. Unirehemu Yesu, nisamehe mimi na kizazi changu, nisamehe mimi na familia yangu, nisamehe mimi na uzao wangu. Yesu, samehe Baba, samehe Baba maisha yetu, samehe Baba kutumika kwetu, samehe Baba na kazi zetu. Tusamehe Bwana, tusamehe Bwana, hata tuoni mpenyo, hata tuoni zile baraka ulizotukusudia kwa sababu ya dhambi, makosa na uovu. Uovu umetangulia mbele zetu. Baba, rehema zako zipite, usitupatilize uovu wa baba zetu, usikumbuke maovu yetu, bali kumbuka rehema zako Bwana, bali kumbuka masamaha yako Bwana. Rehema zako tunazihitaji, masamaha yako tunayahitaji. Oendele boshanda la bosia yekerebosika la maende. Yesu, Yesu mwana wa Mungu, Yesu mwana wa Daudi, acha damu yako ya thamani iliyomwagika msalabani kwa ajili yetu, iliyomwagika msalabani kwa ajili yangu, inioshe, inisafishe, initakase, izifute hatia zangu zote, iufute uovu wangu wote, ifute dhambi zangu zote, ifute makosa yangu yote, ila damu yako Yesu iliyomwagika kwa ajili yangu, acha inioshe, acha inioshe, acha inisafishe, acha initakase. Ninazama kwenye kijito chako cha utakaso, ninazama kuoshwa humo, ninazama kusafishwa humo, ninazama kutakaswa humo. Iendelebosia, iendelebosika, riboshanta labosa, yekelebosekete, likolobosekete libosia, likolobosaka mahende. Yesu, damu yako ipite, damu yako ipite, damu yako ipite, damu yako Yesu Ikafute hatia zetu zote, ikafute makosa yetu yote, ikafute uovu wetu wote, ikafute kila kumbukumbu la uovu ulioandikwa juu yetu, ulioandikwa kwenye vizazi vyetu, uliotangulia mbele zetu. Damu yako Yesu ipite. Oh, hiyo damu ya thamani, hiyo damu ya thamani inanena mema, inanena mema. Acha ipite ikanene mema tena kwa upya kwenye maisha yetu, kwenye utumishi wetu, kwenye familia zetu, kwenye kazi zetu. Damu yako ya thamani inatoa kibali, ikatupe kibali kipya, ikatupe kibali kipya. Riboshanda rabosekete ribosia ribosaka mayende labosika yekelebosa kama yende yende lelelelelesia yekelebosika la mayende. Ni damu yako Yesu, ni damu yako Yesu inaonena mema, inayotusafisha. Asante Yesu kwa damu yako. Asante Yesu kwa damu yako. Asante kwa damu yako ya thamani. Asante Yesu kwa kuturehemu. Asante Yesu kwa kutusamehe. Asante Yesu. Sema Bwana Yesu, asante kwa kuondoa dhambi zangu, kwa kuondoa uovu wangu.
So Lord Jesus, thank you to removing my sin, by removing my iniquities.
Asante Baba wa mbinguni, maana umenena kwa neno lako kunako Isaya 43 na ule mstari wa 25 ya kwamba wewe ni Mungu uyafutaye makosa yetu kwa ajili yako mwenyewe, wala hautakumbuka dhambi zetu wala uovu wetu.
Thank you, the Heavenly Father, because you said by your word in Isaiah 43, verse number 25, that you are God who cleanses our mistakes for yourself. No, you never remember our sin or iniquities.
Nasi tunakushukuru Bwana, maana umeyafuta makosa yetu kwa ajili yako mwenyewe, umeuondoa uovu wetu, umeziondoa dhambi zetu kwa ajili yako mwenyewe.
And we thank you because you erased our mistakes for yourself. You remove our iniquities. You remove our sin. You remove our sin for yourself.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Mshangilie Bwana wa mabwana.
Celebrate the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Andaa matoleo yako.
Prepare your offering.
Simama juu na matoleo yako.
Stand up with your offerings.
Sema Bwana Yesu,
So Lord Jesus, thank you for today's service.
asante kwa ajili ya ibada ya leo. Nahitimisha ibada yangu hii
I end my service
nikifungamanisha na matoleo.
abiding with my offering.
Maombi niliyoomba
The prayer that I pray
yakaambatane na matoleo yangu
goes with my offering.
kwa ajili ya utukufu wako.